Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, kishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nami kama kusema na wana: mwanangu, usiyadharau marujia ya Bwana, wala usizimie moyo kukemewa nayo. Maana yeye ambaye Bwana mpenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. 7. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendee kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu kwa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? 10. Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Bwana asifiwe kanisa. Somo: mtazame Yesu aliyeanzisha imani ndani yetu, ataitimiza. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unahitajika kumtazama nani? Kristo aliyeanzisha imani ndani yako na ndani yangu. Na tumesikia chanzo cha imani ni kusikia. Kwa hiyo mtu unaposikia neno la Mungu linaanzisha imani ya Kristo ndani, na haishi kusikia, unasikia na kulitendea nini? Kazi. Inaanzishwa imani ya Kristo ndani yako na ndani yangu. Sasa hii imani ikianzishwa, lazima tutakutazame yule mwenye imani. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hiyo lazima ukubali kumtazama Kristo. Unajua mtu mwingine anaweza kuwepo kanisani, hata akiwa na shida atatazama wanadamu, atatazama kazi aliyonayo, atatazama Mungu, yule mtu wa nani sasa. Yaani kuna tazamia, kuna namna anaelekea. Sasa tukishaitwa na Kristo, kubali kumtazama yeye. Sema amen. Tunamtazama nani? Kristo aliyeanzisha imani. Ukitoka kumtazama yeye unaondolewa kwenye imani. Baadaye unaanza kuchuma mamizizi, unatwanga dawa tena. Umeshatazama zile dawa. Kwa tayari unaona mtu akipata shida anakimbilia mizizi, anakimbilia tumaini aliyotazamia, anakimbilia watu, unajua ametoka kwa Mungu. Kanisa, usitoke kwa Mungu. Kubali imani ya Kristo na pia utazame hiyo imani, yupo aliyeanzisha na yupo atakaye itimiza. Anasema basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi, ili tuzingae kwa upesi. Mtu unaposema umeokoka, umekubali Yesu Bwana Mwokozi, huwa kuna watu wanatuzunguka kuangalia ule wokovu. Sio umeingia kwenye imani ya Yesu, si ndio? Wewe unasema hivi eti na uitikia unaweza kuwa Mungu anaongea hapa, anaongea na watu ambao hawajaingia kwenye imani yake. Tukiingia kwenye imani ya Kristo, maana yake tumekubali kutoka kwenye imani zilizotuendesha. Kuna wingu kubwa linatuzunguka kutuangalia. Tuna mashahidi, watu wanaoshuhudia kwamba huyu kweli ameingia kwenye imani ya Kristo. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Sasa Kuzinga kwa upesi. Na wale wanaokuangalia, maanake wanajua umeingia kwenye mashindano. Shindana na zile imani ambazo ulikuwa nazo. Mtu ulikuwa na imani ya uganga, ulikuwa unajua madawa ya kienyeji, umeamua kuacha uingie kwenye imani ya Kristo. Ulikuwa na majini, ulijua na majina yake, umekubali kuacha ile imani ya majini, unaingia kuamini Mungu wa kweli, aanzishe imani ya kwake ndani yako. Sasa kuna mashahidi wanaangalia sasa, wanatuzunguka kwa huyu majini hayarudi kweli, huyu kweli amekubali kuacha ile imani ya waganga. Waganga walimwelekeza mambo mengi kwamba tunataka tukufanikishe kama wenyewe wako kwenye usuti. Ulikuwa na imani za pepo za utambuzi toka unazaliwa, umekubali kuacha, unaingia kwenye imani ya Kristo. Kuna wingu kubwa la mashahidi wale ambao mko imani wanakuzunguka kuangalia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kinachotakiwa ndugu yangu, uishinde, usirudi kule kwenye zile imani. Lazima ukubali kuondoa dhambi na kuzinga kwa upesi. Usipoondoa dhambi utakuwepo kanisani, lakini bado imani ya Kristo ndani yako haimo, uko kule kule. Na wewe ni shetani amewadanganya hivyo kanisani. Anasema nampenda Yesu mdomoni, amekataa imani ya Kristo simwendeshe, wala hamtazami Yesu juu ya maisha yake. Amesharudishwa kwenye imani ya uchawi, kwenye imani ya uganga, kwenye imani ya majini, imani ya ukoo ya dunia, ila anakuwepo hapa analeta vitu. Hiyo ndugu zangu ni hasara, huwezi kumwona Mungu. Na kinachofanya mtu yarudi kule, amekataa kuiondoa dhambi inayomshika kwa upesi. Tunahitajika kanisa kuondoa dhambi ndani yako. Tunaondoa dhambi na tunaondoa ile, tunamwambia Bwana, umesema niondoe dhambi inayonizinga kwa upesi, ili nikiingia kwenye mashindano kushindana na dhambi, ndani yangu dhambi haimo. Sasa unaanza kusema toka toka uchawi, uchawi unao eti inawezekana? Si lazima uondoe kwanza ile dhambi toke, ndio unamwambia Bwana, hamna mimi sitaki kwa mzizi tamaa na masikio sitaki tamaa. Unaing'oa kwanza dhambi, ndio anza kushindana naye isiingie ndani mwako. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Wewe huku una roho, ulikuwa na mapepo ya utambuzi, baada ya kufunua dhambi, wewe utolewe kwenye nguvu ya dhambi, ndio aanze kushindana nayo. Huyu mtu anaanza kusema nakata uchawi, nakata simu. Haiondoki hivyo kanisa. Huwezi kuanza kushindana na yule ambaye ndio unakaa kwake, inawezekana? Mko wote. Mungu atusaidie. Tunaweka kando kila dhambi iliyokuwa inakuzinga kwa upesi, ndio mtu anaanza kupiga mbio kwa saburi katika yale mashindano aliyoweka mbele yake. Kwa tunaanza kushindana na dhambi ambayo tumeshaikataa. Kwa mfano, unaniona mimi hivi nilivyo, unaniona? Ongea na wewe kanisa, unaniona? Shetani asikuhamishe sasa unaanza kulala usingizi wakati ulilala usiku kwenye kitanda. Usilale kwenye ibada. Unaniona mimi? Mimi hivi nilivyo, dunia ilikaa. Yaani siku unayoiona haikuwa hivi. Sasa nilipofanya maamuzi kwamba kutoka kwenye dunia, nikajua hii upande alitokana na nani? Sio kwamba ile dunia ilikuwa inaangalia ile roho kwamba anaamua kutoka au atakuwepo kwenye dini ya kirokole, lakini mimi dunia niendelee kumwendesha. Nikaangalia mimi nina maamuzi ya kutoka kwenye roho ya dunia. Nina nini? Nataka ile roho isiniendeshe, ile ingie roho ya Mungu. Sasa inapotoka ndani yangu, sio kwamba ile roho ilikuwa imekufa, inashindana sasa na mimi nirudishwe kule. Ndio hapa sasa nasema kando dhambi inayotuzinga kwa upesi, ndio tupige mbio kwenda kwenye mashindano. Bwana asifiwe. Ndio hiki kinafanya mtu aje aombe, tufunge, tuko kwenye mashindano, tunashindana na dhambi, isiingie ndani yangu tena, Bwana nimetoka huko. Mungu atusaidie kuelewa. Naomba elewa. Wengine anakuwepo kanisani hana mashindano yote, kwa nini? Dhambi imemweza. Kwa hiyo ameleta mwili, ukweli imani ya Kristo ndani yake haijaingia, wala anayoyaishi sio sawa na yale aliyofundishwa na Kristo. Unatarajia utaenda kumtazama Yesu hapo? Mungu atusaidie. Kanisa, kubali kumtazama Kristo aliyeanzisha imani.
Yeye ndiye anatimiza imani ndani ya mtu aliyokubali kukaa kwenye hiyo imani yake. Na huyu mtu anakubali kuondoa dhambi. Sio mtu anakuwepo kanisani muongo, msengenyaji, mzinzi, kuna mameseji hapa hawana. Anafahamu za kujua manizi tena kitembea kwa anajua hii dawa ya nini na tibu nini. Wewe ni mwemba wa waganga, sio mshirika wa Kristo wako kwenye imani ya Kristo imeingia. Na huyu mtu hana mashindano, hana mpango wa kutoka kwenye ule ufahamu. Hafungi, haombi. Ni Jumapili hivi kuja kanisani asikilize, aendelee na imani inayomwendesha. Utamwona Mungu hivi? Huwezi kumwona Mungu. Na hata atakapokuelekeza kwamba mtazama yeye, utamtazama yeye kwa sababu kwenye imani yake haupo. Tuna maana gani kanisa kwamba tumtazame aliyeanzisha imani? Ile imani ya Kristo maana yake niendeshe, ndio niishi. Amesema niombe, natakiwa niombe bila kukata tamaa. Mtu mwenye imani ya Kristo hutamkuta ameahirisha kuomba. Haahirishi kwa sababu tayari ameingia kwenye imani inayomuendesha ya Kristo. Eti wewe ukoje hata wewe umo kwenye imani hii kweli? Na kama umo kwenye imani ya Kristo hii, unatarajia utamtazama yeye? Ndio maana unatazama ndugu, unatazama kazi, unatazama hela. Yule mtu wa ndani ambaye ni roho, ni nafsi, inatazama kuangalia dunia. Je, hivyo ulivyovitazama vitakuokoa? Vitaondoa dhambi? Vitakulinda usirogwe? Vitakufanya uwe salama? Ndugu zangu, tukubali kabisa imani ya Kristo ndani ya mioyo yetu na tumtazame huyo mwenye imani. Bwana asifiwe. Yaani ukifanya maigizo utapata hasara, maana utakuwa mpagani kama wapagani wengine, utakuwa na wokovu. Na watu wengi waliokuwepo kanisani wapagani tu, sababu imani ya Kristo haiwaendeshi. Ana dawa za kienyeji, ana watu washauri wake, ameweka matumaini kwa watu, ana washauri wake. Yuko kwenye imani? Sio kweli. Hii imani ndugu zangu inatushauri. Tunaye mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Kwa alivyonishauri naendea mashauri yake, alivyonionya naendea maonyo yake, alivyonikemea nakubali kukemewa, narejea. Ni mtu aliye kwenye hii imani ya Kristo na anakubali kuingia kwenye mashindano, shindano na shetani. Eti wewe unashindana na shetani? Sasa kikutuma kwa kusema uongo unaenda. Wewe ukatai kusema uongo. Sengenya na sengenya, tukana na tukana, ana mashindano kazini na hawalo, unamwendea unamtumia na message, mnawasiliana. Huyu mtu hayupo kwenye imani ya Kristo, wala sio wa Kristo huyu. Ndugu zangu, tusiwepo kanisani kama umejiunga kwenye dini. Bwana akusaidie na anisaidie. Mstari wa pili, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, aliudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tumtazame Kristo, ndio mwanzilishi wa imani. Unaposema kumtazama Yesu, maana tulitazame neno la Mungu juu ya maisha yetu. Yesu ni neno. Mtu anapolitazama neno limwendeshe juu ya maisha yake, amemtazama Kristo, na ndiye anakuwa yuko kwenye imani ya Kristo. Ndio maana anasema yeye alistahimili msalaba, alidharau aibu, wanadamu walimwaibisha, alidharau, aliangalia furaha iliyowekwa mbele. Kwa tukiingia kwenye hii imani, ndugu zangu, unakuwa na nguvu ya kustahimili aibu, dharau. Wanadamu wanaweza kukudharau, haya majinga. Sasa kwani dawa zina shida gani? Huu sio ulokole huu. Haya kaka akili, hili kanisa sio kanisa. Vitu vya kawaida tu eti dhambi. Sasa unachuma mwarobaini na dhambi gani? So unakutana na hizo changamoto. Je, unapokutana nazo unashinda wewe? Ukidharauliwa na wanadamu hutaki dharau. Ukiaibishwa hutaki kuaibishwa, unataka heshima. Wewe umeondolewa kwenye imani ya Kristo. Hii imani tuliyoingia ndugu zangu, tunakubali dharau, tunastahimili, tunajiombea kustahimili dharau, aibu. Hata mwanadamu akuaibishe, akuseme vibaya, unakaa kwenye neno, unamtazama Kristo aliyeanzisha nini. Tena wewe na mimi dharau tunazodharauliwa sisi ni ndogo sana.
Kabisa. Yeye aliaibishwa mwisho kuona mwanadamu aliyemuona. Hapo anachapwa fimbo uchi. Umewahi wewe kudharauliwa hivyo? Umewahi kufanywa hivyo kwa ajili ya imani? Eti umewahi kutendewa hivyo? Tena ambiwa maneno tu. Anatishia tu nguvu tu agiza alikuwa anaroga, tunamtishia tu uchawi uchawi tu. Anakaa chini anaendelea, nitakuwa naroga kanisa. Hapa hamna kuroga. Ni upanga mchawi wakati vipande vipande. Kuroga hamna hapa. Yaani kama ujikani kuingia kwenye imani ya Kristo, ukatoka kwenye imani za uchawi, maagano ya kipepo, utakuwa salama. Na hiyo ni mauti yako mwenyewe. Mungu akusaidie kuelewa. Usalama sio kujiunga kwa walokole wala kufahamu neno katika fahamu. Hata ukiulizwa swali unaweza kujibu, hata mtu mwingine unaweza kumwelekeza, lakini kinachokuendesha sio imani ya Kristo. Sio imani hiyo. Sisi imani iko kwenye matendo, sio ufahamu katika akili. Kujua maandiko. Najua shida hii ni hii. Wakati wewe mwenyewe hauko kwenye hiyo imani, huwezi kumuona Mungu hivi. Imani anayoitaka ya Kristo ambayo inatakiwa tumtazame yeye, lazima mimi na wewe tuwe humo, tuishi humo na tuonyeshe tunaendea ile imani na kuishi matendo. Mungu atusaidie tuelewe. Wewe kanisa ukoje? Una imani yenye matendo? Mbona huombi? Nini kimekuzuia kuomba? Mbona hufungi? Yeye ametuambia mwenye hii imani, mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga, na kuna manguvu ya agizo ulionayo humo ndani, maagano ya kipepo hayawezi akatoka mpaka kwa kufunga. Na mbona hufungi na kuomba? Eti nini kimekuzuia? Uko kwenye imani kweli? Unamtazama Kristo au miungu ulionao? Ndugu zangu, tuingie kwenye uhalisia, kwenye wokovu. Tuingie kwenye hii imani katika uhalisia wa kutekeleza na kuendea kile anachotufundisha. Amen. Ili tuwe na wokovu wenye ushindi. Hata ukishindana na shetani unakuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Na watu hapo wamepigwa tikitaka na shetani kama nini anaangukia huko chini. Unaona anatembea mwili rohoni ameshapigwa, yaani amerushiwa mbali, hapumui. Shetani anamwambia, mimi ndio bosi wako. Sawa shetani, sawa shetani. Alafu nabaki na Bwana asifiwe. Utamuona Mungu hivi? Bwana asifiwe unaitaka, lakini tikitaka ameshakupiga shetani kwa sababu gani? Hutaki kuingia kwenye imani ya Kristo katika uhalisia. Wala umtazami Yesu. Unaishi kinyume na neno, unawaza kinyume na neno, moyoni ulioyatunza ni kinyume na neno. Umo kwenye imani hii mtu. Utamuona Mungu hivi? Unawaza kama mwanazengo, kama mtu mpagani. Hata mambo yako unavyotatua sio imani ya Kristo inayotatua. Ndugu zangu, ni upagani. Mungu akusaidie tu. Pona, geuka leo. Ingia kwenye imani ya Kristo, mtazame Yesu aliyebeba msalaba, mimi na wewe tuokolewe. Aliyeaibishwa, kubali kuaibishwa, jiangalia furaha iliyoko mbele yake. Lazima ukubali na ufanye maamuzi moyoni. Watu wanakuwepo ndani ya kanisa kama hivi, mtu hana maamuzi moyoni. Wote unayotenda hata wewe. Eti ni ya Mungu kweli? Akikaa na mtu mpagani wanateta wote kama hamna aliyeokoka. Hey, una habari wewe? Acha nikwambie, wanaanza kuongea umbea tu. Umo kwenye imani wewe kweli? Imani singekuzuia umbea ulionao. Imani singekuzuia uongo. Imani singekuzuia uzinzi. Hujaingia kwenye imani. Na ndio maana mtazami Kristo, unatazama miungu ulionayo. Tutoke kanisa huko. Bwana akusaidie. Swala la kupeana Bwana asifiwe sio tiketi wala sio mlango wa kuziona mbingu. Amna. Hata mimi kuitwa mchungaji sio mlango wa kuziona mbingu. Bwana anisaidie. Kuitwa mwinjilisti, mwinjilisti wangu sio mlango wa kuziona mbingu. Mpaka ukubali mwenyewe kuingia kwenye hii imani na mtazama kwenye imani. Watu ndani ya mioyo wanatazama kazi zao, ndani ya mioyo yao wanatazama shughuli walizonazo zimekaa kama Mungu. Ndani ya mioyo yao wanatazama ndugu na ukoo, anawatazamia wana wokovu wao. Wataweka imani ya Kristo ndani yao, watakusaidia waache dhambi. Eti kanisa, Mungu atusaidie. Turudi ndugu zangu kwa Mungu katika roho. Yaani Bwana atusaidie kabisa. Wengi wanafanya maigizo makanisani. Niko kanisa la walokole, dini ya kilokole, si zote ni dini, kwani shida nini?
Madini tu yote. Tumeitwa mimi na wewe tuingie kwenye hii imani na tumtazame mwenye imani. Hata katika anza na usia unamtazama nani? Katika mapito mbalimbali. Kwa sababu hapa tunasafiri na kila mmoja anapita kwenye mapito ya namna mbalimbali. Unatazama nani? Awe msaada, akuokoe, akuongoze. Unamtazama nani? Itakuongoza kazi kweli? Au kisha kuongoza na uzima wa milele, itakuokoa ache dhambi. Hiyo ni miungu, ndugu zangu. Tumtazame Kristo mwenye wokovu na tuwe kwenye hiyo imani. Mtu tashauku ya kusema Bwana niongoze, najua bila wewe hii kazi siwezi, pumzi ni ya kwako. Yaani kusema hivyo kwamba asubuhi anaamka aombe Mungu, Bwana leo niongoze, Bwana niendeshe, nikuone siku ya leo, nisiingie kwenye dhambi, niepushe na mabaya. Anashindwa. Hapo nimesema usisinzie, umekuja kulala kwenye ibada, na hiyo pepo unaikubali je wewe unakulaza? Eh? Ndio anakuendesha hivi yeye. Akatwe kichwa. Yaani mtu kusema Baba, hii siku ya leo nimeiona ni neema, nisaidie, nataka niendeshwe na wewe. Naenda shambani nisikosee, naenda kwenye biashara nisikosee, hizi biashara ziwezi kuniokoa, nisichanganye na uongo. Bwana niwe mwaminifu juu ya ndoa hii, juu ya ubinti ujana. Bwana anashindwa kuomba hivi. Uko kwenye imani kweli wewe? Unaamka kama panya anapotoka kwenye shimo. Umeingia kwenye imani wewe, una mashindano yote. Tu kwenye mashindano na ufahamu. Hata hapo huwezi ukalazwa hivi unavyolazwa. Mtu aliye kwenye mashindano anashindana na adui katika roho kwamba huwezi kutoa nisielewe leo. Wakati wote anajua kwamba anashindana na adui. Maana hii imani iliyoingia ina wokovu na hata shetani kwenye hii imani. Wewe ukoje? Hata sasa tukianza neno kukulaza ukalala kweli. Baadaye utasema asante Yesu mwema. Ibada imeisha tena hujui. Uko kwenye mashindano kweli wewe? Kanisa, ondoa dhambi inayokuzinga kwa upesi na dhambi inayokufanya umtii shetani. Ondoa ndugu yangu, ondoa miungu. Bwana akusaidie. Vitu vingine vyote utakavyovitazama na kuviendea kwa kasi na kuendea kuvitafuta sana nje ya kumtafuta Mungu havina wokovu wa nafsi yako na sio vya milele. Dakika kitambo inatoweka na unatoweka. Itakuwa ni aibu sana kwa mtu aliyekuwa unasikia neno ukaenda jehena milele, itakuwa ni aibu mbaya na kilio chake ni mbaya, sababu amesema anayesikia vingi atapigwa sana. Ulisikia? Mungu atusaidie. Mtazame Kristo, ingia kwenye imani yake, anzishe imani ndani yako na ustahimili mambo unayokutana nayo yanayokuondoa kwenye imani, sauti za maneno ya wanadamu, za ndugu, za ukoo. Ndugu zangu, habari za ufalme ni nafsi ya mtu, sio ukoo, sio shangazi. Binamu amesema. Sasa binamu ana imani ya kukupa wewe uache dhambi. Yaani ni shangazi apendagi kwamba niende kila siku, anasema kama mnashinda kanisani wajibu. Wewe unaendeshwa na shangazi, unaendeshwa na mjomba, ana mbingu. Ndugu zangu, tumeitwa tuendeshwe na Mungu, tuwe kwenye imani ya Kristo, tumtazame Yesu, tumtazame shangazi. Mjomba hana mbingu wala hana uwezo wote kufanya wewe usirogwe, hana uwezo wa kufanya wewe uwe salama rohoni, hana uwezo. Hakuna roho ya mwanadamu inaweza kuendesha roho ya mwenzake alafu ikawa na uzima wa milele. Hakuna kitu cha hivyo. Haya maisha tulidanganywa kwa waganga zamani, tulipokuwa wajinga. Hata mimi nilikuwa mjinga, yani mpuzi kabisa. Kienda kwa mganga unanyenyekea, kama unapata wokovu kwake, nitakuelekeza madawa, nitakufungia kwenye makaratasi, nitakwambia sijui ufanye nini. Unaenda kutekeleza yote, lakini hatukupata wokovu. Tuliishi na mauti, tuliishi na jehena, misiba ndani ya mioyo, huzuni, huna majibu, unakutana na mambo hamna neno, yaani bila hamna matokeo na maelekezo ya waganga tunayo. Sasa ndugu zangu, wepo kanisani kwa hivyo mpendo, Mungu akusaidie. Tazame Kristo, itazame neno lina wokovu wako, laweza kukuokoa shida ulionayo, linatutoa kwenye magonjwa ambayo hayatibiki duniani. Wamesoma watu mpaka upanga, lakini wameshindwa kutibu ugonjwa. Wanasemeje? Meza hivi vidonge utakuja ufe taratibu taratibu. Ni wanadamu hao. Enda kwa Mungu muumbaji mwenye spare, ingia kwenye imani mzima Kwenye hii imani tunaingia mzima mzima, usiingize kwa mkono mwili mwingine huko. Unaingia mzima mzima kwenye imani ya Kristo na kuanza kutazama yeye. Amekufundisha nini? Amekuelekeza nini? Amekuonya nini? Unakubali maonyo na unaendea. Unatokea kwenye imani na unakuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Wengi wetu hapo waishashindwa, wamekaa chini. Shetani anakuburuta, unatembea kama libata tu kwenye takataka, kwenye mauchafu. Kwa nini? Ana shida zako. Mungu atusaidie kila mmoja kubali kumtazama Kristo. Yeye alistahimili msalaba. Ukimwangalia yeye unakuwa na stamina, unakuwa na nguvu ya kunini na kushinda mawimbi yanayokuijia, kwa sababu unayemtazama alishinda. Tatizo lako unatazama kazi na ndiyo imejaa moyoni, haina wokovu. Unatazama wanadamu, unatazama hela ulizo nazo, hazina wokovu. Mwingine anatazama maisha aliyonayo ya shida. Sasa utotokeje kwenye hayo sasa? Eti wewe unapotazama shida ulizo nazo, mtu ana yaani mimi nimejaa shida, utakuta naongea hayo na watu. Si hiyo jana. Sasa hizo shida zitaziondoa shida, iondoe shida, inawezekana? Na shida anayosema ni mambo ya mwili. Tumtazame Kristo ndugu zangu. Mungu atusaidie. Kwake kuna wokovu. Amen. Anasema yeye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tumtazame huyo. Anao wokovu. Hata kutazama mambo ya hapa, mtu ni wa mbinguni, ile roho inaangalia, inaishia kuangalia. Kuokoka sio hivyo. Kuokoka tutazami kama mtu ambaye hajaokoka kule. Mtu wa ndani ambaye ni nafsi yangu inatazama, inaangalia neno, maana ndio limebeba wokovu wangu na lina usalama wa roho yangu. Eti wewe ukoje? Mungu atusaidie. Hebu fungua Isaya 45. Tarudi hapa, Bwana ni mwema. Yaani Mungu atusaidie ndugu zangu. Mtu anakuwepo kanisani amezimia, amekata tamaa, amezimia moyo kabisa, swala la kumwendea Mungu amekata tamaa. Kilichokuzimisha ni nini? Ni mle ndani umekubaliana na dhambi. Hata mwambie Bwana, inatakiwa kumtafuta Mungu, inatakiwa kuomba. Yaani kama mtu kama sijui unaongea unapoteza muda. Ni kama haelewi kwamba neno linasema inampasa aombe, unamwelekeza. Mle ndani umezimia kwa habari ya kuiendea imani sana, ni kukamata. Ondoa dhambi ndugu yangu inayokuzinga. Ondoa dhambi. Ndio inafanya hayo. Dhambi ikiondoka, maombi yani iwe kama chemichemi. Inakuwa kama kuna mfereji. Swala la kuomba huambiwi au hutangaziwi, ni mfereji. Yaani kuna chemichemi ya mtu kumwendea Mungu yeye mwenyewe katika uhalisia. Awe hapa au asiwepo hapa, anamwendea Mungu. Kwa nini? Ameondoa dhambi inayomzinga kwa upesi, yuko kwenye mashindano yaliyowekwa mbele yake. Lakini unapokuwa na dhambi, ina mtu inakata kiu yote ya kuomba. Sasa ndugu zangu, tutakuwa kwenye nini? Eti Isaya 45 mstari wa 22 anasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatayarika. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Mtazame Bwana, kanisa, mtazame Bwana aliyeanzisha imani na wokovu. Mtazame Kristo, geuza mitazamo uliyo nayo. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za eti nafsi yako inamwangalia nani? Macho yako ya ndani yanamwangalia nani? Watu wanaiangalia dunia, wanadhani kuna wokovu kwenye dunia. Dunia ikimwambia jambo ameshatekeleza. Ndugu akimtumia message atatetemeka kwenye ile message yake. Yaani saa 9 nataka nikukute, nina jambo la muhimu sana. Na saa 9:30 ni ibada, anamsubiri ndugu. Eti anamtazama Kristo huyo aokolewe. Kama umeagana na mfalme wa wafalme, Ambaye anasema kila goti litapigwa, utamtii Yesu, utatii ndugu yako aliyekutumia message. Angalia wewe unafanyaje. Anakuja mama, nani mama, ngoja niende sokoni nikaende. Yaani unatii na kuangalia kilichokuambia kana kwamba kina wokovu wa nafsi yako. Tena wengine tunajibu kabisa, yaani mama ukija huo muda, mimi ni muda wa kwenda kanisani. Labda nikitoka kanisani nitakukuta. Au wahi twende kanisani wote. Wewe unaweza kujibu hivyo. Unadhani kwa nini? Unayoangalia haumwangalii Bwana ili uokolewe. Ndugu zangu, Mungu hapa wote anatuangalia mmoja mmoja ili ampe wokovu kama ataenda kumwangalia yeye. Pale unapokuwa umwangalie yeye, unajipisha kwenye wokovu, unajitoa, unajiondoa. Hata upewe Bwana asifiwe, wokovu haupo ikiwa hujamwangalia Kristo mwenye kuanzisha imani ndani yako. Bwana asifiwe, sio vigezo ndugu zangu. Mungu anisaidie na akusaidie. Kama hutakubali kumtazama Bwana ili akupe wokovu, utakuwepo kanisani pagani. Ndio maana utaenda unavyotaka, sio Mungu anavyotaka. Unataka kuja ibadani utakuja. Siku hiyo hutaki unaacha. Unataka kuja kuomba utakuja. Siku hiyo hutaki kuomba utaacha. Mtu ambaye anamwangalia Bwana anaendeshwa na Bwana. Apende asipende atatekeleza Mungu alichomwagiza. Mle ndani mnafukuta. Bwana asifiwe. Mimi nilikutana na jaribu moja na wewe ulikuwa umeliona, shetani anataka kate huu mguu. Huu mguu ilikuwa kama nadhani kama umevunjika. Nikaanguka. Lakini nimefika nyumbani, huu mguu uweke kwenye kiti, inabidi ubebwe na mikono, hauendi wenyewe. Na tuna kiburi na uzima tulio nao. Aka uzima liko wazima tu Mungu unajeuri mno. Unabeba hii mikono miwili uweke juu upumzike, maana kwenye ice nilipata shida mno. Ninafika pale nyumbani sikawa kama ile kukunja hivi ulikuwa unakataa. Yaani nadhani umevunjika, wewe unauma kweli. Na huko kwenye posta nikaa kwa shida. Nimeshuka benki kufika hapo. Inabidi niende kwenye sofa sebuleni nikae hivi. Toka nimedondoka na kemea, hamna hapa mimi uzima kwa jina la Yesu. Shetani anasema unaweza kuwa umevunjika sana, hamna. Sijavunjika. Uko kwenye mashindano. Sijavunjika. Nikutana na mmoja huko kwa Mwanza, sema hey, pole. Ngoja nikuchue. Hamna cha kuchua hapa. Na Yesu atachua. Nimefika hapo nyumbani mguu ulivyo. Mwinjilisti anafika sasa, mchungaji, hivi kanisani utafika? Sasa nafika. Nafika kanisani. Unakataa kuinuka, inaenda fika. Wewe miguu ni mizima, fika kanisani kuomba huwezi. Alafu unasema uko kwenye imani ya Kristo. Mwingine Mungu sio mzima siku hiyo, yuko kwenye kipimo cha mtihani, yuko kwenye chumba, lakini anawaza afike. Tutakuwa sawa kweli? Tutakuwa sawa ndugu yangu? Hatuwezi kuwa sawa. Imani na vipimo, hatua kwa hatua, imani hadi imani. Miguu yote ni mizima, pumzi na yenyewe Mungu ameachilia uzima, kutekeleza Mungu unakataa. Siku napika magumu, siku napika manini, wewe mwenyewe unajua. Mwenzio kutoka pale kufika hapa. Tutembea muda gani eti mwinjilisti? Ni muda. Fika hapo kwenye majaribu hayo. Kwenye majaribu hapo sitapindukia upande. Maana sasa akasema mwinjilisti tafutieni mchezo wa hamna. Tena eti ni sababu hamna. Unapovuta hivi kama unachochea maumivu. Kitandani kupanda shughuli, nitafuta kiti. Lakini ndio kwenye maombi hapa nimepokea uponyaji. Nikawa mwingine naporudi. Tunapoilinda imani na kukaa kwenye imani lazima upokee haki.
Amen.
Bwana Mungu ni Mungu mwenye nguvu na ana haki kumpa mtu anayemwendea. Ni kwa sababu ukijilaza tu unasubiria ile ya gari sukume ke akaje mchungaji na kusukume hivi. Ya magari ya zamani ya. Ilikuwa inaitwaje? Yaani sasa kuishi ni inazimika tena. Ndio haya mambo yako imani yako hivyo. Akaje mwingine kuchochea. Maana wewe imani hiyo hauishi na uiendei na uitazame. Mimi angenipiga nani? Zingine ni neema za Mungu tu, anastahili heshima yeye peke yake. Nitoka kwenye hayo maombi. Yaani hili goti nimekataa kupiga. Kwa hiyo siku hiyo inabidi nichukue mkeka ule unaokaliaga wewe. Umetandika mkeka nimenyosha. Nimenyosha umekataa. Lakini kwenye imani imefika. Kwa nini nimeambia inanipasa kuomba Mungu siku zote bila kukata nini? Kupanda hizo ngazi kwa shughuli yako.
Natamani sema mwinjilisti nishike, hamna. Mwinjilisti na panda kwa jina la Yesu. Wewe Mungu nenda. Wewe. Ndugu zangu, tuko kwenye mashindano. Ingia kwenye imani. Mtazame Kristo anao wokovu. Acha mambo hayo unayoendea hayo. Acha kuogopa. Mungu wa mbinguni atusaidie. Alikuwa anashuhudia baba mchungaji anasema kuna mmoja alianguka bafuni tu miezi 6 hawezi kuinuka. Mimi nilianguka tu mlango mmoja kule Mwanza. Yaani hapo kiasi ndani fupi kama hivi. Shetani anataka kuja au katwe mguu. Kwa jina la Yesu. Kuja kuinuka pale na unagoma kuinuka. Wewe hapo unakimbilia nini? Eti ungekimbilia nini? Ungeonekana imani. Nibebe tu nirudi. Hapo nikaenda najivuta ile ninunue vitu vya wanafunzi maana natakiwa waende shule. Na unapokuta unauma, unasikia mshipa huu hapo kati kati. Sana. Shetani, acha mambo yako, haujavunjika. Na mashindano yanatokea sasa. Ipigwe kisirei, hamna. Kisirei ya nini? Imani hii tukiingia tunamtazama Kristo. Anasema niangalieni. Kwenye anza na usia, mtu aliyeingia kwenye imani tunamtazama yeye. Kwani huwezi kukaa hivyo hivyo wewe? Huwezi, shetani hawezi kukuonea hivyo ukiingia kwenye imani na matendo. Hamna. Hata ukiambiwa magonjwa ya namna gani sio tibika, kama umeingia kwenye imani mzima mzima na unaitazama imani, lazima kuletea wokovu. Mungu akusaidie kuelewa. Saa hizi watu wako makanisani sasa wameogopa, wana magonjwa yasiyotibika ya moyo, pressure, ukimwi, kifua kikuu. Mawingu yakianza mimi pressure inapanda. Nadhani Mungu ameshindwa kumuondoa. Hajaingia kwenye imani. Ana imani za miungu. Hamtazame awezaye kumuokoa. Anatazama wanadamu. Usipate matokeo. Mungu atusaidie kuelewa. Kwa anaposema niangalieni mimi, kanisa kubali kumwangalia Bwana uokolewe. Ndugu zangu, hakuna nguvu inayomzidi Mungu. Kama umekubali kumwangalia, utasimama kwenye neno katika hali zote, kudharauliwa, kutukanwa, wala utarudisha matusi kwa mtu. Hata kama kutukana utanyenyekea. Tena ukija kuomba usema Bwana nisaidie, fulani amenitukana, labda ndani ya moyo wangu imeingia hila kumchukia. Ondoa hila ndani yangu, ondoa uovu, ondoa chuki, usimchukie ndugu. Mwenye imani anaiangalia imani, anajipeleka alivyo kwamba simame kwenye imani katika mazingira yote, haijalishi anapitishwa wapi. Mwenye imani ya Kristo anaitazama imani. Eti wewe unaitazama imani au unatukana na watu? Tena nikome, mwambie asinicheze. Ndio taarifa hizo nazo, na anamwambia na mtu mwingine, eti hiyo imani unaonyesha ni ya Kristo, ulifundishwa na Yesu. Hata ukiwepo kanisani ukang'ang'ania kutembea kwenye sura hiyo, anasema hivi, kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi uta. Kwa hiyo ukikataa kuingia kwenye hii imani, ukawa unaishi kinyume na hii imani, kuna siku ya kusimama kwenye hukumu, kila mmoja wetu apewe ijara ya yale aliyotenda. Umeukataa wokovu, hakika utapona. Acha Mungu anatufundisha kweli, ukiungua motoni milele ukaungue kwa haraka. Saa hizi kutekeleza Mungu unakataa. Kipindi hujaokoka ulikuwa mtaani sana kusikiliza waganga na kufuata walivyokuambia. Umekuja kwa Mungu kusikiliza Mungu anayokuambia na kutekeleza utaki. Ulikuwa unaenda kilabuni, unaenda na hela na unakuwa na bidii kwenda kila siku. Saa hizi ukiomba kidogo, maombi yenyewe yanachosha kila siku kuomba. Ulikuwa mshabiki wa timu damu damu. Ulikuwa ukosi kwenye mechi. Ukifika pale unashangilia kweli, hapa hata kushangilia unashindwa. Ukitaka kuomba unadhani miguu hii hata kucheza miguu unadhani ina misumari, mtu anasifu hivi. Makofi anafanya hivi. Mikono yenyewe sio yako. Ingia kwenye imani ndugu yangu. Tazame Kristo. Tazama neno kanisa, uwe salama, uokolewe. Kwani unakuwepo kanisani uko kwenye imani za miungu. Mtu anakuwepo kama anataka apate maandiko kichwani ya kumweleza mtu, ya kumjibu mtu, yana faida gani? Si sura za Mafarisayo hizo. Mtu anasikia anajibu swali au anauliza swali au anaongea na mtu, anaongea kana kwamba na Mungu wakati ndani hana Mungu, hata anachokiishi sio Mungu. Saidie kanisa. Acha maigizo hivi. Mungu akusaidie. Mwenendo ulionao na imani inayokuonyesha sio ya Mungu, Mnacheki nyinyi. Kwa Mungu, ndugu zangu, Mungu hachezewi kama wanadamu wanavyochezewa. Mizengwe huyo anacheza na baba huyu kama mimi, wanadamu anacheka. Usimfanye Mungu hivi. Hafanyi hivi. Yaani mizengwe tu amekamata fahamu za watu, wasomi na wasiosoma. Siku moja na baba tulikuwa tunapita tu, tumetoka Mwanza hapo, tunaweka mafuta sheli. Mizengwe kuonekana kwenye gari kama Mungu, ni Mungu ametokea. Wanaouza sheli wameacha wateja. Mizengwe, mizengwe. Hivi huyu kumbe amekaa ndani ya mioyo ya watu. Kwa sababu wanaochekesha yale wanayanywa, wanayala, na yeye anafanya hivi, anajificha. Watu Mungu sio wa kufanywa hivi. Lazima ufanye maamuzi kuingia kwenye hii imani na mtazame Kristo. Tazama neno lina wokovu wa nafsi yako. Wewe usitazame dini. Wewe usitazame wanadamu. Hata mimi usinitazame, ni mwanadamu kama wewe. Tumeambiwa wote tumtazame huyu aliye wa roho, anaitwa Baba wa roho zetu. Ndio maana hiyo Ibrania 12 inasema kama tulikuwa na baba wa mwili waliturudi, tulitubu, Baba hapa nisamehe, tukarejea. Na walikuwa ni baba wa mwili wa muda. Kwa mfano mimi sasa sina baba wala mama, tuna baba wa roho zetu. Kwa nini tusijitie chini yake tukaishi na yeye? Kwa nini tusitubu tukaingia kwake tukaendeshwa na imani ya huyo baba wa roho? Mtu unakuwepo kanisani, toba hutaki kurudi kwa Mungu katika roho, hutaki kanisa kweli hivyo utakuwa salama, utaishi na Mungu hivi? Au unataka kuja kanisani ndio kuishi na shetani, kuna maana gani? Hata ukisema nimeokoka, afu mambo unafanyia wokovu, una maana gani? Maana kuna wakati mpagani walisikia ndio huo. Kwa Mungu ndugu zangu ni original. Tupone ndugu. Kwa Mungu ni pure. Yeye anavyotuelekeza lazima tukubali kuishi kwenye hii imani ili tuokolewe. Bwana asifiwe. Ndio maana siku moja ataniambia kwa Mungu peke yake ipo nguvu na haki. Hakuna haki nyingine. Kwa mwenyekiti wa kitongoji hamna haki. Hata kama utaenda kumshtaki mtu, nipe haki yangu. Haki iko kwa Mungu. Utakapotekeleza neno la Mungu ndio Mungu atakutetea na atakupa haki. Hakuna haki kwa wanadamu. Tena kama machawi anataka kukuonea, ukimpeleka mahakamani, kwanza akifika pale mchawi anatafuta dawa, alafu anafanya hivi mikono, hakimu amemvuruga hakimu. Hakimu anaanza kumwona yeye mzuri tu. Haki iko kwa Mungu. Anatutetea viwango vikubwa. Mfalme, Mungu akufungue fahamu, ujue haki yako iko wapi na ujue nguvu iko wapi ya kukuokoa, sio kwa wanadamu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kuna wakati Mungu pia alipeleka, tulikuwa na kesi pale ya kanisa mwaka mzima, nijifunza mambo ya maajabu sana. Watu wanaenda mahakamani, wana waganga wa kienyeji, wameoga dawa, kesi inabadilika. Anaongea mtu kwanza, una Mungu utakuwa salama. Akaniambia yule askofu, akasema, sasa mtumishi wa Bwana, naona sasa hii kesi tuna mwanasheria wa dini. Usihangaike wewe, tunaweza kumleta mwanasheria wa dini maana kosa halipo. Nilivyokuja kuomba Mungu akasema usije ukasubutu kumuita huyo mwanasheria. Nikasema yupo mwanasheria zaidi ya wanasheria. Tafadhali sana, akasimama mwenyewe. Yupo Mungu. Kama kosa halipo na Mungu ndiye anayetetea, simama mwenyewe. Ilikuwa ni neema ya Mungu kujibu hivi. Kwa sababu mwanadamu kumtazamia na kumwonea shauku akupe haki wewe. Hamna haki kwa wanadamu. Haki iko kwa Mungu Baba wa roho. Wewe utakapotekeleza na kuishi kwenye hii imani, Mungu atakupa nini? Haki. Hakuna cha mchawi wala mwenye jini wala mnajisi wala mganga wala mpiga ramli kwa huyu, atakupa haki yako utapewa. Wanadamu, hata serikali yenyewe wachawi wanaitesa hata serikali. Mtu anaweza kawa serikalini anashindwa kutetea haki kwa sababu mchawi amemvuruga au anamwogopa. Hey, sije nikaacha watoto wangu. Wakati hata hapa tulikuwa na jaribu la hapa, na mmoja wa ardhi akasema, hey, haya mambo ni kuangalia hii kazi nimekuta nisikia nini kaangamia nikaacha watoto wadogo. Atakupa haki. Hey, yaani unajua haya mambo mchungaji. Kuna kamama nakaogopa kwamba kakongo tu. Utapewa haki na huyu hata kama amepewa wazifa na serikali, wala hakuna haki. Hao Sisi tuokolewe tupate haki, lazima uelewe kwa Mungu ndio kuna nguvu ya kukuokoa na haki yako. Na kama nimeelewa hivyo, lazima nikubali kuwa kwenye imani ya huyo Mungu, niishi na nimtazame huyo awezaye kuniokoa, niwe salama. Kwa hivyo kanisani shetani anakulalua kweli, ndugu yangu, wakati Mwokozi yupo, umekataa kuingia kwenye imani yako, una imani za pepo za utambuzi, hapo nasema Bwana amesema na mimi. Sasa Bwana yupi yule asiyeokoa wakati unaishi na dhambi? Kanisa tuingie kumtazama Kristo, aanzishe imani na ndiye atakayetimiza, unakuwa salama. Yaani mtu kama umekubali kutazama kwenye imani hii, hii imani hatari, inapasua miamba, imani hatari, itengeneza njia kwenye bahari, ikasema bahari toa njia. Kwani bahari ilibisha? Tunakujua ndio uliotuweka wewe ni Mungu mfalme, tunaacha njia Israeli ikapita. Unatoka kwenye imani kanisa, utakuwa salama kweli? Na kudhihirisha umetoka kwenye hii imani ni yale unayoyaisha, si ya imani hii unayoyaishi, sio mdomoni unayoyasema, unayoyahubiri. Yaani mimi ninavyohubiri hivi, Mungu haangalii ninavyohubiri hivi, anaangalia inayoniendesha imani ya nani. Wala usitishiwe na vyeo. Unajua mwingine vyeo hivi ambavyo wanadamu wanampa heshima. Niende sehemu moja, mchungaji kama Mungu, washika napiga magoti mpaka chini hapo, huwezi kukaa na mchungaji ovyo, ni mzee wa kanisa. Wengine mpaka aende kwa mzee wa kanisa kumpa taarifa, yaani kama Mungu. Sijui hekima yao ile, sijui, lakini mimi na wewe ni wanadamu tu, hizo hekima ziwezi zikatusaidia. Mungu anachotaka tuingie kwenye hii imani, tuendeshe na tumtazame yeye. Yaani utambue na ujue haki ya roho yako iko kwa Baba mwenye roho. Ujue nguvu ya kuokolewa roho yako iko kwa mwenye roho. Sharti roho yako ingie kwenye hiyo imani. Acha imani feki hizo kuendesha zamani hizo. Imani za uchawi, imani za uganga zimedanganya tu watu, wala hazina usalama wala hazina haki ya roho. Mungu akusaidie kuelewa. Tukielewa tunapona. Ndio maana Mungu anasema mmoja ataniambia kwa Mungu peke yake ipo nini? Haki. Zaburi 81:8 mpaka 14. Na muda wetu unakimbia kweli. Bwana atusaidie. Matendo ya Mitume 4:12, 13 mpaka 20. Sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 20. Waibrania 10:32 mpaka 36. Mtazame Yesu, aanzishe imani ndani yako na ataitimiza. Atakuokoa na misiba ulio nayo, mambo ambayo wewe huyawezi. Ndugu zangu, kuna mambo mengi sisi hatuyawezi, lazima tuwe kwenye hii imani ili tuokolewe. 10:32 mpaka 36. Zaburi 31:8 mpaka 14, Matendo ya Mitume 4:13 mpaka 20. Twende hiyo Matendo 4, naomba soma baba. Matendo 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 20. Tumtazame Yesu kanisa, anzishe imani ndani yetu, ataitimiza. Mwangalie yeye. Tena kuwepo kanisani na mambo hayana majibu. Ondoa dhambi inayokuzinga.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 hadi kumi na
20.
hadi 20. Nasoma katika jina la Yesu. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakamwamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu na Narudia mstari wa 17. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na watu au na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana akawajibu akawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Ndugu zangu, tumtazame Kristo. Anaanzisha imani ndani yetu na ndiye anayeitimiza. Tunaona Petro na Yohana, kwa sababu ndani yao walikuwa wana imani ya Kristo, wanamtazama Kristo. Hata watu wengine wapagani wale walijua kwamba hawa wako pamoja na Yesu. Yaani wakajua hawa wako pamoja na Yesu. Ila lakini mbona hawana elimu kama sisi? Mbona hawana maarifa? Shule hawana, sekondari hawajaenda. Lakini mambo wanayoyafanya hatuwezi kuyakana, maana tumeyaona na watu wameyaona. Hii imani, ndugu zangu, inafanya mambo makubwa na ajabu kwa wanadamu. Na hii imani apokee mtu hata ambaye hajawahi ingia darasani kuandika A, E, I, O. Akipokea imani na kuanza kuishi kwenye imani, Mungu anamtumia viwango vikubwa kuliko fahamu za wanadamu.
Amen.
Hana elimu ya dunia kwamba anafananisha na imani ya Kristo. Hamna hicho. Ndio maana Yohana na Petro walikuwa wanashangaa, hivi hawa watu wana ujasiri, wanajiamini kitu wanachosema, wamepata wapi ujasiri? Dunia hii mtu kuwa na ujasiri, mtu aliye na elimu na zile anazijua, kumbe na chenyewe Kiingereza ni kama Kisafa. Akishajua Kiingereza mtu anajua kama yeye ana viwango vya juu, dunia inamuelewa. Sasa anaweza kaongea na mzungu na nani, kaongea nani nini, najua na Kiarabu. Sasa hiyo ni dunia, sio Mungu. Yaani Kiingereza ni sawa na Kisafa. Mimi nikiongea Kisafa huelewi. Siwezi kusema mimi niwe viwango vikubwa kwa sababu najua Kisafa. Sio, ni lugha tu. Na Mungu hayuko kwenye hiyo mitazamo. Dunia yenyewe ina namna yake ya kukubali mtu au namna gani, lakini sio Mungu wa mbinguni. Anachotaka uitazame imani ya Kristo, na hiyo imani iendeshe maisha yako ya kuokoe. Haangalii kama dunia inavyoangalia, atakupa ujasiri wa kusimamia imani hata katika miamba. Atakutambulisha mwenyewe kwamba huyu ana Mungu. Wapagani utajua huyu ana nani? Eti wewe unaoishi nao unajua una Mungu. Hata kiwa na shida anaweza kuomba njoo muombee mwanangu. Hajaokoka wewe unasema umeokoka. Unadhani kwa nini? Imani ulio nayo sio ya Kristo. Hao wenyewe tu walikutana wakasema kiwete atembea, akatembea, maana wanayo ile imani inayotenda miujiza. Na wanaposimama kufundisha kinachosema kinaumiza mioyo ya wanadamu, watu wanachezika. Ananisema nini? Ameniona wapi? Wakaanza kushangaa, haya mambo na hii elimu hiyo wamepata wapi? Haya mambo wamepata wapi? Ndugu zangu, tukiwa kwenye imani ya Mungu tunatembea na maelekezo ya Mungu na ufahamu wa kimungu na elimu ya kimbingu.
Amen.
Sio elimu ya dunia. Watu wamesoma theolojia, wamevaa makanzu na staili wanazojua, wametengeneza namna ya ibada, sisi ndio utakatifu kunyenyekea hivi. Hamna. Wewe na hawana. Tena hawana mshirika wa huo. Sasa ni nini sasa nachoongea? Nimewahi kuwa kwenye dini moja, aliyekuwa tena anahubiri asema Bwana wewe nani? Tulipopanda kulikuwa na msimbe hapo hapo, alikuwa na msimbe tena, na sisi naye tunasali hapo hapo mpaka saa 7, ana msimbe huko kwenye kajiko kanje. Kesho amevaa kanzu chengine chengine, na sisi tumekaa mmoja. Sio hivyo Mungu, ndugu zangu. Yaani Mungu anataka tuingie kwenye imani ya Kristo, tuendeshe, tuwe na Mungu. Unaacha dhambi. Mtu anayeishi na dhambi, hiyo imani sio ya Kristo. Hata ana cheo cha juu unachokijua wewe, anaishi na dhambi, hiyo imani sio ya Kristo, haiwezi kumuokoa. Ndio maana anaishi na dhambi, ana imani ya dini.
Dini imemwelekeza ibada muendeshe hivi, staili za namna mbalimbali. Mnapoingia washirika mnaingiaje? Mnanyenyekea hivi. Hamna. Imani ya Kristo sio hivyo. Kwanza inamfanya mtu awe na stamina, anakuwa na ujasiri wa kusimamia kweli. Ndio maana walikuwa wanawaambia mambo tuliyoona sisi hamwezi nyinyi mkatuzuia. Hatuwezi tukawatii nyinyi kuliko Mungu. Mungu alichotuambia lazima tutende. Wewe unawaambia hivi watu wanapokuzuia kwenda kwa Mungu. Una ujasiri wa kuwajibu. Kama hujaingia kwenye imani utatetemeka kwa hao watu. Ni Mungu kwako. Wewe usikawaambia. Mungu wa mbinguni atusaidie kweli. Ujasiri unakuwa upo, kila kitu kielekezwa unatekeleza. Atanielewa vibaya tena, huyu ni mkuu. Kuna mkuu kuzidi Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tukiwa kwenye hii imani, mtu anakuwa mwingine, anakuwa ni Mungu ndani yako. Ndio maana hao wanasema hao walikuwa pamoja na Yesu. Maana wameona jinsi walivyo, wamefanana na Yesu. Ile imani imeingia mpaka imewageuza, wamefanana naye. Bwana asifiwe. Mungu ndugu zangu anafanya mambo ya ajabu. Kanisa tukubali, ingia kwenye imani, tazame Kristo aliyeanzisha imani, ataitimiza ndani yako. Yaani kuna wakati muona Mungu viwango vikubwa. Kipindi kile cha kesi, siku ya kwanza kujieleza hiyo, hakimu wa wilaya akaniambia sasa hapa, si unajua mahakamani nafanyaje? Nimesema hapa hapa. Nikasema samahani sana hakimu, siwezi kuapa, Mungu amenizuia nisiape. Unaweza kumjibu wewe? Ujasiri unakuwa sio wa damu na nyama, ni Mungu ndani. Hapo nikianza kuongea hata sielewi ndio kwa naongea tu wapi. Roho amejaa. Ndugu zangu, tukubali kuwa kwenye imani, itatuokoa, itatutetea. Na mwisho wa hii imani ni uzima wa milele. Unang'ang'ania imani sasa kupeleka kuzimu za nini? Hata saa hizi na kularua tu, kuna amani. Kuna imani mwenzangu. Zina kazi na kularua kwa sababu hamna usalama. Hii imani mtu unakuwa huru. Kwanza unakuwa na ujasiri. Maana ni Mungu ndani. Haleluya kanisa. Wewe uko hujataweka shahidi. Wenzetu wakasimama, wamepelekwa kwenye baraza, wamekamatwa. Haya mambo unayofanya hamna. Wanafanya viwete watembee. Kamatwa wawekwe ndani. Lakini wana ujasiri kwa sababu kwenye imani ile inampa mtu ujasiri katika mazingira magumu. Hauogopi. Mimi nilisikia vizuri kule polisi. Nikasema basi Bwana nakusudia nihubiri Injili, maana polisi ilikuwa sijawashuhudia. Tena wakaja kusema kwa miezi 6 Butimba. Nikasema sawa, nikahubiri wafungwa huko. Yaani imani inakupa ujasiri. Nikasema miezi 6 nikikaa Butimba, wafungwa wengi watatubu. Kule naenda kufanya kazi ya Bwana. Bwana kitaki nini? Haleluya kanisa. Wao unaweza kukubali. Tunanyosha mikono basi fungeni tu kanisa. Nimeacha, nimeacha, nimeacha. Nini? Imani ulio nayo ndani mna dhambi, unatishika, unatishika, hofu iko juu. Hii imani inaondoa hofu, inaondoa woga. Haleluya. Yaani tunakabiliana mashindano yaliyoko mbele yako, sio wewe, ni Mungu ndani. Mungu ndiye anashindana na ile vita, wewe unakuwa chombo. Sasa wewe vita kidogo kidogo unakutana nacho, mtu akuta amelala chini. Yaani kama ni wokovu hivi nimechoka. Kuna shida huko ndani, hujaingia kwenye hii imani au uitazami. Huwezi kupata matokeo. Wanakula kwenye imani zingine ulikuwa na ujasiri wa kuendea. Na hizo imani zenyewe ulikuwa umebeba mauti yako mwenyewe. Imekuwaje kwa Yesu ndugu yangu unakuwa hivyo? Umeambiwa kwamba mtu anakuwa na ibada Jumapili mpaka Jumapili. Utashinda dhambi wewe. Utaweka kando dhambi na kuzinga wewe. Kama hutakuja kujifunza neno, umekariri kwenye akili wajibu wengine, wewe unaenda jehanamu. Kuna maana gani? Mungu wa mbinguni mimi anisaidie. Toka nimeokoka mimi nikataa kabisa kuhubiri wengine afu mimi niende jehanamu. Paulo sihubiri tu. Kuna maana gani sasa? Haina maana. Utamweleza mtu mwingine, unamweleza neno kwa Yesu. Yesu anaweza kila kitu. Hii shida yako itaisha. Unataka mwingine aje kwa Yesu ambaye wewe mwenyewe hujaingia. Kinachokuendesha ni imani za pepo za utambuzi na mafunuo ya kipepo ndani mwako. Utawa salama mpendwa. Sio salama kabisa hiyo. Sababu hata moyo wako unashuhudia imani ulionayo sio sahihi. Turudi, rejea kabisa, fanya maamuzi, mtazame Kristo aweze kukuokoa kutoka kwenye hizo imani, kwenye hizo nguvu za giza.
Tunalitazama neno. Amesema fichaye dhambi hatafanikiwa. Unaifunua dhambi, unaianika, unaiaibisha. Hatufichi dhambi kwenye hii imani, hatufichi dhambi. Hata kama nimekosea kwa Mungu nitajieleza hivyo hivyo, mimi mpumbavu kabisa Bwana. Hili neno limenisema, ni mimi naamkaga kama panya, sio mpaki, hata hamu ya kuomba haipo, imekengeuka. Yesu nisaidie, nipe rehema tu. Kwa kweli kwenye imani sijaingia, yaani najieleza. Sikusikia Bwana mimi mjinga, hata ufahamu sina. Nipe ufahamu, wewe ndio mwenye ufahamu, Mungu ndio ufahamu. Sina maarifa, Bwana nipe maarifa. Geuza akili, ondoa ujinga huu. Wewe unaomba hivi, hata kuja kuomba hivi utaki, hata kuja tu. Utamuona Mungu kweli? Uko kwenye imani wewe, utaokolewa kweli? Si shetani ndo kularua unavyotaka. Huna mwokozi, ila mdomo unasema napenda Yesu. Sasa kuna maana gani? Kanisa tupone. Rudi ndugu yangu, rejea Bwana kusaidie mchana wa leo. Rejea kwenye neema ya Mungu. Wenzetu walisimama, hata walivyotishiwa kuogopa vitisho, wanapelekwa kwenye baraza, wanakubali tu. Hapo baraza, kwenye baraza wanasemaje? Sasa hawa tuwatishi, tuwaambie wasiseme kabisa habari za hili jina, hii imani sisikiwe kabisa, tuwatishie. Wamepanga wenyewe sasa, wanakuja kuambia, wanasema sasa jihojini wenyewe, eti wewe kwenye baraza umewekwa au mahakamani, sema sasa hakimu na hao watu mko.